Ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tunafahamu tarehe 28 kitakuwa ni kipute cha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kimataifa wa CAF. Young Africans watamkaribisha USM Alger kutoka nchini Algeria katika uwanja huu wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, katika ardhi ya Samia Suluhu Hassan, ardhi ya mama yetu mpendwa. Lakini tuzungumze na meneja Milinde Mahona, tuambie tu maandalizi mpaka sasa ya pitch, majukwaa, dressing room, toilet kote huko. Bila shaka utakuwa ni mchezo ambao ugeni utakuwa mkubwa sana, mambo yatakuwa mazuri, ni historia inaandikwa. Meneja anajisikiaje yeye kuwa sehemu ya historia, sehemu ya fainali inayochezwa hapa Young Africans? Pengine amemletea furaha hii na surprise kwamba meneja sasa ana kibarua cha kusimamia uangalizi wa uwanja huu, usafi wa uwanja, lakini pia mandhari yapendeze. Kila atakayekuja hapa kutokea mataifa mbalimbali aseme yes, this is Tanzania na hii ni Benjamin Mkapa. Meneja, habari yako?
Salama kabisa dadangu.
Wema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje meneja?
Mungu ni mwema, tunaendelea kupambana.
Tueleze meneja, fainali hii hapa, tukizungumza fainali, naamini kuna utofauti ya mechi ambazo zimechezwa za kimataifa na hiki ambacho kinakwenda kutokea.
Ndio. Ni kweli kuna utofauti mkubwa kwa sababu mechi hii ni kubwa, inaenda kutoa maamuzi, hatima ya timu ambayo imeanza safari muda mrefu na sasa inatarajia kwenda kupata kila ambacho ilikuwa inakupigania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Na ndio maana ukiangalia hata sisi tunavyofanya maandalizi yetu ni maandalizi tofauti na siku zingine nyingi. Ndio.
Kwa kile ambacho watu walikuwa wanatamani kukisikia, pengine nini cha tofauti mpaka sasa kinaendelea hapa Benjamin Mkapa?
Kwanza cha tofauti, tumeanza kupokea ugeni mapema sana. Viongozi wa CAF wamefika toka juzi, tunao hapa na tunaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Maanake tumeanza kupokea wageni muda mwingi kabla ya mechi yenyewe, lakini pia maandalizi, hata ukiona pichi yenyewe jinsi inavyokuvutia, maanake tumeweka nguvu zaidi kuhakikisha kwamba mchezo wa fainali unaochezwa katika ardhi hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaonekana kwamba inapepea. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi katika hilo, pichi ikae vizuri, vitu vyote vikae vizuri, ili angalau siku hiyo itakapofika tarehe 28 Watanzania wafurahi, lakini pia na wageni kutoka nje ya nchi wafurahi.
Unakwenda kuwa mchezo wa kihistoria meneja, umejipangaje kuhakikisha kwamba unaingia kwenye historia nzuri, kwamba uwanja ulikuwa superb, ulisimamiwa vizuri na kila kitu kikakwenda vizuri?
Kwanza kama ulivyoona kwenye nusu fainali tulijipanga na tukafanikisha, lakini baada ya hapo hatukulala, tukaendelea kuboresha yale ambayo yalikuwa bado hayajakaa vizuri, kwa maana ya kwamba mahitaji ya fainali yalikuja tofauti kidogo na ya mechi zingine zote. Kwa hiyo tumeendelea kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na CAF wenyewe na TFF kwa maana ya shirika la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia klabu ya Yanga kwa sababu na wenyewe kama wenyeji wana mahitaji yao, lakini wana mahitaji ya CAF ambayo yanapitia kwao, lakini pia na wadau mbalimbali kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia hata watu wetu wa masuala ya mazingira ambao tunashirikiana nao. Lakini pia ukiangalia kama nyinyi wa vyombo vya habari ikiwemo hii nini Ayoma, maana yake tayari tunaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba pia Watanzania wanapata habari. Kwa hiyo kikubwa hapa ni ushirikiano ambao tunaendelea kuwa nao kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anaweza kuplay part na kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Wanahabari wanaweza kupeleka ujumbe kwa wananchi, lakini sisi wasimamizi wa uwanja tunapokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, mawaziri, lakini pia katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya michezo, tunaendelea kupokea maelekezo mbalimbali kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachokwama. Kwa maana hiyo tayari tunaendelea kufanya majukumu hayo na ndio maana unaona mambo mengi yanaenda vizuri.
Meneja, zimesaliwa siku takribani 3 kuelekea tarehe 28 kutoka leo. Pitch kwa asilimia ngapi pengine unasema hapa sina wasiwasi na pengine kuna vitu vya kupunguza kwenye nyasi?
Kwanza jana tumekata nyasi hizi, ni hatua za mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Hata wangesema leo wanacheza, manake wangeweza kucheza tu, uwanja uko tayari.
Mambo superb.
Unauona mwenyewe hapa, nadhani umechukua picha, manake ni kwamba uko tayari. Isipokuwa hapa siku moja kabla tutakata tena, kwa maana sasa kwenda kwenye hatua ya mwisho kwa ajili ya mchezo. Kuna vipimo ambavyo vinatakiwa, manake vitabidi vikatwe kwa vipimo hivyo. Lakini sasa kwa sababu bado tunautunza kidogo, kisha kwamba hii kijani kibichi kidogo kinaendelea kuwepo ili kufunika ile hali ya ndani.
Kinaendelea maji siku
Maji mara nyingi wanamwagilia asubuhi na jioni.
na jioni.
Kwa mara nyingi mambo yanakwenda vizuri. Hata hapo ulikuwa unaona kuna baadhi ya mabomba yanaondoka, maana tayari wameshamwagilia kwa mara ya kwanza, baadaye tena watamwagilia.
Na kwa Kwa upande wa majukwaa ambapo mashabiki sasa ni sehemu zao za kujidai na kutamba, maana huku tunafahamu mechi itakuwa saa 10, kwa hiyo huku mashabiki watakuwa bado wana vibe vibe kama wananchi wanavyosema tunataka full house.
Ni kweli hali kama unavyoona iko vizuri. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri baada ya mechi ile, na kuanzia leo jioni vijana wetu wataanza kufanyia kazi kuhakikisha kwamba mpaka kufikia kesho jioni vitu vyote vitakuwa vimekaa tayari. Ndio.
Meneja, kuna upande mwingine ambapo watu wengi huwaga hatutazami sana huko, dressing room pamoja na maeneo mengine, toilet, kama ulivyosema wageni wameanza kuja kutoka jana.
Twendeni mkaone. Pako vizuri na panapendeza.
Dressing room Sawa, hapa tulikuwa tukizungumza na meneja. Wakati huu tunaelekea dressing room, vyumba vya kubadilishia nguo huko, tukatazame kile ambacho kinaendelea humo, nini ambacho kimeboreshwa zaidi, lakini umetazama pitch, lakini majukwaa pia kwa ujumla. Niendelee. Na hii ni dressing room ya kwanza.
Tumefanya
Meneja atueleze sasa hapa nini ambacho kimeboreshwa na kimerekebishwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukishuhudia. Meneja atueleze kiki ambacho tunakiona hapa.
Kama unavyoweza kuona kuna rangi imepakwa vizuri, rangi iko vizuri, inapendeza. Rangi hizi mnazoziona, lakini pia kunaona milango ya vioni kule ni milango fulani ambayo inatofautiana na rangi hii hapa. Maana yake mwanzoni kulikuwa na milango ambayo ni mieupe, lakini sasa tumeweka milango ya mninga pia kuimarisha utalii wetu wa ndani, kuonyesha kwamba tuna miti, tuna vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hii milango iko vizuri. Yeah.
Na hii ni chumba kwa ajili ya home team.
Wachezaji. Hii ni home team. Chumba namba 1, tuna chumba kingine kule namba 2. Kwa hiyo wanaamua kuchagua ni kipi kati ya hivi viwili.
Kuna chumba. Meneja, nini ombi lako sasa kwa hiki ambacho kimefanyika kuanzia kwenye majukwaa, pitch na vitu vingine vyote ambavyo tumevishuhudia hapa?
Ombi langu ni Watanzania wakate tiketi mapema, na kukata tiketi mapema hata siku ya mchezo waje mapema. Tuachane na yule utamaduni wa kuja dakika za mwisho. Wanapokuja dakika za mwisho manake kutakuwa na congestion kubwa uingiaji. Utamu umeanza huku ndani, wewe huko nje unasikilizia utamu. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe uingie mapema ili upate utamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Jukumu la ulinzi na kutunza vifaa vyetu na rasilimali zetu za uwanja vipi?
Ni la kila Mtanzania. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mazingira yako vizuri, yako wezeshi kama unavyoona koki za maji, mazingira yako vizuri. Isipokuwa Watanzania wanapofika hapa ni lazima sasa tuungane pamoja kuhakikisha kwamba kila mtu tuna falsafa sasa hivi tunasema tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Ndio falsafa yetu, tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Maana yake ukifika ukila chokoleti yako kutakuwa na dustbin, usitupe hovyo, peleka kwenye dustbin. Hiyo ni kampeni ambayo tunataka Watanzania waielewe wanapofika katika eneo hili ni la kwao. Wasiseme kwamba kuna meneja wa uwanja, kuna watumishi wa uwanja, walalamikie kuhusu hao. Lakini wajue pia kwamba hata Watanzania wote wanapofika katika eneo hili wanakuwa ni sehemu ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo watunze rasilimali zote na miundombinu yote, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo pia ni ya wananchi wenyewe ndiyo inayoingia gharama kuhakikisha kama mambo yote yanakaa vizuri. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, tukatunza mazingira yetu, tusiharibu miundombinu, maana yake tunatunza hela nyingi ambazo zitasaidia hata maeneo mengine, kwa maana ya madawa hospitalini, ajira mbalimbali na vitu vingine.
Kwenye hili ushirikiano wako na Wanatemeke ukoje?
Uko vizuri, na ndio maana unaona hata ukitoka tu pale nje kuna watu wanafanya biashara kuanzia sasa hivi. Maana yake ni nini? Wameanza kutumia fursa ya wageni waliofika kuhakikisha kwamba wanaona bidhaa zetu, kuna jezi zinauzwa sasa hivi.
Kwa kumbe ni fursa nyingine kwa
Ni fursa nyingine kwa wafanyabiashara. Kwa hata mkifika hapa mnaweza mkaenda kuwahoji wanaofanya biashara kwamba mbona umeanza leo vipi?
umeanza mapema.
Maana yake ni nini? Fursa imekuja nyumbani. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko Temeke, uko Dar es Salaam.
Meneja, sasa maoni yako kwenye mchezo husika tumalize.
Wanatemeke, maoni yangu ni kwamba tunawatakia kila laheri Young Africans kutwaa kombe hili. Na mimi nitafurahi sana kama ambavyo nilianza kazi hii nusu fainali, nikawa sehemu ya historia Yanga kuvuka kwenda fainali. Na sasa akitwaa ndoo hii, akishinda mchezo huu, nitafurahi sana na namuomba sana Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Na Watanzania tuungane kuwaombea Young Africans waamke wakiwa na afya njema, maandalizi yao vizuri na watwae ndoo hiyo.
Shukran sana meneja, tulikuwa naye tukizungumza hapa kuhusiana na mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa ni dressing room na meneja amezungumza mengi kuhusiana hapa, marekebisho na maboresho ambayo yamefanyika. Nakwambia kwamba anatakia heri Young Africans na anatamani kuwa sehemu ya historia hiyo. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.